Kaunti ya Kakamega, serikali ya kaunti hiyo imetenga maeneo ya akina mama wanaonyonyesha. Hii ni katika kupunguza visa vya wafanyikazi wasioripoti kazini wakisingizia kunyonyesha watoto wao nyumbani. Akizungumza kutoka hospitali ya Malava, Daktari Moraa amesema kuwa hatua hii itaboresha huduma za afya katika hospitali ya Kakamega, Malava na Likuyani.
Kila level 4 hospital imepata cots mbili na viti mbili za wakina mama kunyonyesha, na hii ninahimiza ile kitu tunaita nurturing care. Hii care that is given kuanzia conception mpaka mtoto azaliwe, the first 1,000 days zenye tunajua ni za muhimu. Mtoto anatakiwa awe karibu na mama kwa ajili ya joto, kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya bonding, kwa ajili ya feeding. So hata tuko already tayari na wamama staffs wenye wanafanya hapa, wamezaa, wamekuja na watoto, wanafanya kazi at the same time wana take care of their babies na wananyonyesha.
This initiative is also going to improve in terms of our healthcare workers who used to have absent cases of absenteeism due to breastfeeding. As we always insist that our babies need to breastfeed at least for 6 months, yet we know that the government only allows 3 months maternity leave. So you see our babies used to breastfeed for 3 and not the 6 months, and this has actually affected the health of our babies and generally the health of the county as a whole. So this initiative will make sure that the healthcare workers, as they come on duty and the babies are brought to them, they'll be able to breastfeed at the workplace.
The donation that we have here will really go a long way in ensuring that our healthcare workers can afford to breastfeed our baby, exclusively breastfeed our babies for the first 6 months of life and even beyond.
Na kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunakuuliza, je, unaunga mkono kuongezwa kwa ushuru kwa bei ya bidhaa samahani?